Ndani ya mioyo yetu tuna shauku kubwa, Mfalme wa amani, tuna kiu na njaa, e Bwana, ili Mungu wetu wa mbingu na nchi ukapate, Mfalme wa amani, nafasi ya kuturejeshea furaha ya wokovu, e Bwana. Maana kwa asili wokovu, Mungu wetu wa amani, una furaha usio wa kawaida, Jehova. Hata Mungu, mtu anapopita katika bonde la uvuli wa mauti, maana mtu anayo furaha ya wokovu ndani yako Mtakatifu, hata huzuni yake haionekani. Maana tumaini limemjaa sana, e Bwana, hata ajapopita katika maisha ambayo ni magumu kiuchumi, furaha ya wokovu inapokuwepo Mtakatifu, tunaamini ya kwamba huzuni zake hazionekani. Mungu, tunatamani, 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 e Mungu mwaminifu, ile furaha ya wokovu ikapate kwenda kumvaa kila mmoja. Tunajiachilia mikononi mwako. Ni saa Mtakatifu ya kula na kunywa. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji neema yako, tunahitaji upako wako, tunahitaji upenyo wako, tunahitaji mamlaka yako Bwana, ukapate kusema na kwa utukufu. Pengine wako ambao wiki wamechoshwa na ndoa zao, wamechoshwa na maisha, wamechoshwa na kazi zao, wamechoshwa na marafiki zao, wamesikia maozaoza, wamesikia maneno ya kuvunja moyo, lakini Bwana uliye mkarabati umempa nafasi siku ya leo aingie kwenye karakana yako mtukufu, aingie ndani ya gereji leo, ili mfalme wa amani afanyiwe service katika nafsi yake Bwana. Basi tuko mbele zako mfalme wa amani, tunakuhitaji e Mungu mwema, ukapate nafasi na nguvu zako zikaonekane, lakini upendo wako mfalme wa amani, nami naachilia uwepo wako na uweza wako mkamilifu e Bwana. Pokea Mungu, sifa heshima ni zako Bwana, tuko kwako Mtakatifu, utulishe Mungu mfalme wa amani, utunyweshe mfalme wa amani, kwa kuwa wewe ni Mungu wa haki. Katika jina kuu la Yesu mtukufu, wote tuseme amen. Amen. Hebu mpe jirani yako mkono, mwambie Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe tena mwingine, mwambie Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe tena. Mimi nina furaha ya ajabu sana. Haleluya. Nina furaha kwa sababu wiki nzima nikijaribu kujipima fahamu na fikra zangu na nguvu zangu, kiuhalisi sina hata kidogo chembe. Haleluya. Bwana Yesu ni msaada kwetu. Sina chembe hata ya kufanya maisha yangu kuwa ya uzima, kuwa ya baraka, kuwa ya, lakini Mungu mwenyewe amenipa neema ya furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Isahau hata pia kuomba ukasahau. Naeleweka vizuri sana. Ukila tu mapoto mapoto, kila tu kukuku hapo, kila vitu vizuri, alafu ghafla unajikuta umejisahau hata kuomba hamna. Amen. Amen. Mungu anaruhusu vitu vingine ili afike mahali aone ya kwamba unamtafuta yeye. Maana unajua Mungu ni Mungu aliyejawa na wivu sana. Anasema Mungu ana wivu na wewe. Hello. Mungu ana wivu kubwa sana na wewe. Anapokukosa imani mwake ana wivu. Anaweza akadokoa biashara yako ugenge, akaidokoa isipate faida. Lakini lengo tu kwa sababu amekukosa. Ndio mwenzako, Mungu ana wivu na wewe. Ndio mwingine pia upande mwingine mwambie Mungu ana wivu na wewe. Sasa unasema Mungu ana wivu na wewe, umekaa kwenye benchi. Wewe vipi wewe sasa? Ndio mwenzako, Mungu ana wivu na wewe. Yes, of course. Hallelujah. Sasa tunasema Mungu ana wivu na wewe. Nani sasa anamwambia? Unachekesha. Kwa hiyo Mungu ana wivu na benchi. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Kwa sababu Mungu ana wivu na wewe. Najua ukimkuta mtu ana wivu na mke wake hawezi kumfuatilia. So ile fuatilia mbaya maana yake haiwezi kumtake care. Unajua kuongea vizuri inaweza pia ikawa vizuri zaidi. Hawezi kumtake. Ili kama ana wivu na yeye anamtake care. Namwambia vipi mke wangu, sijakuwa toka asubuhi unaendelea. Lakini kuna vitu vingine bwana huwa hata yapigi simu. Yanatingishia mpaka jioni. Alafu akija simu za saizi anapita mpaka chumbani. Watu wengi wameunda na matukio gani jamani? Lakini kama mtu una wivu na mtu, unajua hata pia mama, kama mama yako una wivu naye. Mama, shikamoo, unaendeleaje? Maana yake una wivu naye. Sababu unampenda. Amina.
Kabla ya somo la leo, nataka nikukumbushe tulikuwa kwenye raha kipindi fulani, si ndio? Kabla hatujaenda Moshi, tumejifunza habari ya raha. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani pia zile chemichemi ya raha ndani mwako iibuke. Sasa hivi nimeamua kushika lile la raha kwa sababu nimeona kwamba ukishika raha Bwana hutazeeka haraka.
Amen.
Amina. Ukiwa tu mtu kila saa umeumua uso, kila siku utafikiri mandazi, kila siku kuna mandazi, kila siku umeumuka umuka tukienda lakini chakula hakuna ndani. Ndugu yangu unazeeka haraka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa najaribu kuangalia watu sasa tuna sifu hapa. Nasikia tunainama. Mtu anashusha hizo tunainama. Tunainuka. Sasa sijui ndio kiuno chao hii. Mimi nilishangaa. Unajua jamani, kwenye kanisa kuna vitu vingi sana, kuna maajabu ya ajabu hii. Mtu amekaa tunainama. Amen. Anasema hiyo Mungu hizi uzuri jamani ni hatari jamani. Biblia inasema somo la leo lakini ni utangulizi tu. Ni kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka mstari wa 29, nasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Hello. Wangapi washawahi kusumbuka mahali hapo? Nasema sumbuka, Kiswahili sio nzuri. Wangapi walishawahi kupata kufadhaika? Wow, kumbe Kiswahili ni nzuri bwana, kufadhaika eh? Ninyi mfadhaikao. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama ni kupata fadhaiko, anahitaji wewe uhudhurie kwake. Amina. Sio uhudhurie kanisani, hata kazini kwako, tafuta mahali kwenye kona ya ukuta, tafuta uso wa Mungu mahali pale kama dakika 10. Amina. Haleluya. Njooni kwangu ninyi nyote mfanyaje? Asiamjui Kiswahili msumbukao jamani. Ninyi mfanyaje? Ninyi mfadhaikao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo tuna ahadi ya pumziko, si kule mbinguni, hapa. Watu wanajua kwamba mtawakuza mwanamke ni kaburini au kule mbinguni. Hapa chini ya jua kuna pumziko. Ulishawahi kukaa na kuhisi kama unahitaji kupumzika na kutulia mahali?
Yes.
Jamani, naongea na watu ndugu zangu. Wenzenu mimi jamani nina furaha jamani, msije kufanya mpaka kuhuzunika. Amina. Ile hali ya kupumzika, kuna pumziko la kimungu zaidi ambalo anakutafutia yeye, unajikuta una hali ya kupumzika, nafsi yako inapumzika.
Amen.
Yale masumbuko ya ulimwengu huu ghafla yanaondoka, alafu unapata pumziko. Haijalishi, no matter what, unapitia mahali fulani. Haleluya. Akasema baada ya kupumzishwa, akasema jitieni nira zenu. Haleluya. Jitieni nira yangu. Kila mtu anafahamu Maxide hapa. Hapa anafahamu Maxide? Anaongea Kiswahili lugha ambazo ni za zamani. Ngapi anafahamu Maxide jamani, Maxide? Oh, anafahamu watatu wawili. Maxide ni wale dume wanaolima kwa jembe lile la pilau, sio pilau, sio pilau, pilau. Ni pilau, pilau. Na pilau ndo nini? Diko. Nimesema pilau wa kanisa wakumbuka nyama nyama fulani fulani kwenye pilau. Aha. Ili dume aweze kulima vizuri lazima avishwe nira. Na ili pia Mkristo apate kuwa katika hali ya furaha lazima pia aingie kwenye nira. Yaani maana yake aingie chini ya matakwa ya Kristo Yesu. Amina. Amina. Akasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Haleluya. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata.
Raha.
Mtapata. Jua nisikia Bwana hapa. Nasikia misuli ya imani inapata nguvu. Mtapata raha nafsi. Kuna watu ambao hawawezi kupata raha kwa sababu hawako chini ya nira. Wanatembea kwa mapenzi yao ama kwa matakwa yao wenyewe. Lakini Mungu anahitaji ukae chini yake. Anachokitaka yeye ndio ufanye. Amina. Haikuambia leo usinyanyue mguu mahali hapa, ni kweli usinyanyue mguu mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ili upate raha Chini ya Kristo Yesu. Haleluya tena. Mtu mwingine anifungulie kitabu cha Mathayo sura ya 16. Hapo kuna maneno mazuri pia nimepata pia mahali hapa, Mathayo sura ya 16 mstari wa 24. Nataka mtu mmoja wa kule nyuma asome, sijui ni msetu. Sasa
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Bwana simama. Biblia ukisoma utakuwa usimame. Sasa hizi wewe simama Bwana. Amina. Sasa wakati Msukuma ana kneel down za sasa hizi.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni nanyi mtapewa. Yaani maana yake Mungu sio mtu, ukiomba anakupa.
Furaha.
Ila sasa kuna vitu vingine ambavyo sio kama Mungu ni mchoyo, mengine hayawezekani isipokuwa katika kufunga na. Sasa kwa wale wenzangu wa lambalamba, kula kula tu kila tumboni, wale kunashindikana. Vitu vingine pia huwa havifanyiki kwa sababu hawafungi. Lakini vingine sasa sio kama Mungu ni mchoyo, hapana, wakati wake haujafika. Na tatu pia lingine, kuna maadui ambao hata Mungu akikupa itakuwa ni bure. Hello, itakuwa ni nini? Ngoja niseme neno hili kidogo. Hakuna ndege mjinga. Unafahamu ndege? Sio za kule, sio zile za JKT hapana. Sio zile za JK Nyerere. Ndege hawa njiwa. Hakunaga ndege mjinga anayeweka kiota mahali penye ndizi karibu na ikomaa. Yaani ndizi karibu na komaa alafu anaenda anaweka kiota. Ushawahi kuona wapi? Hakunaga ndege kama namna hiyo. Wakati ndizi karibu ni changa changa ndiye anaweka nini? Anajua mpaka binadamu aje akate ndizi. Nimeshataga mayai, nimeshatamia, nimeshatoa watoto wangu na wamekuwa wakubwa, tumeshaondoka zetu sisi. Kwa hiyo jamaa hajakata ndizi, mimi nimeshafanyaje? Nimeshamaliza. Yaani ndege wana akili wote ndugu zangu. Hebu rudia tena mstari tena. Mwira kusimama tafadhali. Huyu mke wa huyu Masai huyu bwana. Kule kwao nadhani ana shida shida. Tena mbele.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Hata sasa hamko kwa jina langu.
Ombeni nanyi mtapata furaha yenu
Ombeni nanyi.
iwe timilifu.
Ngoja basi rafiki yangu. Ombeni nanyi. Oh jamani.
Mtapata furaha yenu iwe timilifu.
Mtapata, ombeni nanyi mtapata furaha yenu iwe nini? Kwa hiyo katika kule kuomba Mungu anakupa furaha, ndani ya maombi furaha yako inatimilika. Sasa kwa wale wasioomba, kwa wale wenye maombi mafupi kuliko mkia wa sungura, kwa wale wanaolala kwa imani ya waombaji mpaka wanaomba kwa imani ndio wanalala. Wako hapa wengi sana wametoa macho kama chama cha kahawa jamani. Hawaombi usiku. Ugali sana anasikia njaa, hakumbuki kuomba. Ugali kuja anaipeleka chepeo kwa mara moja anapeleka mdomoni. Kwa mambo haya itajiki imani, itajika angalau ufanye vitendo. Kwa hiyo ombeni katika jina langu ili furaha yenu ikamilishwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua iko hivi, nishakwambia kwamba jinsi nimetoa hiyo homework. Nikasema hebu kila mmoja akatafuta jinsi ya kujipa raha. Kama imefaulu. Asante Fabi, asante Agnes, asante Aneti, asante Esa, asante Julieti. Watu wa huko ni kazi moja tu amepata raha. Asante, asante mama. Katafute namna ya kujipa furaha. Hata kama ni yale makwato ya kuku umeyanunua. Na firigisu. Yale mama, kwa raha zako jipe furaha. Vidole vya kumenya menya menya menya. Furaha inakuja tu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini? Wewe ukiwa ni mtu wa huzuni kila siku, mwisho wa siku unazeeka kuliko mzazi wako. Ukienda kidogo kile kidogo, Mungu wangu, ni fabi huyu. Mbona amekuwa bibi namna hii? Yaani huyu msambaa atatokoma leo kwenye boma zima.
Msambaa anaandamwa. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Lakini kama ukifika mahali kuwa ni mtu wa furaha, ukiwa ni mtu wa neema, ukiwa ni mtu wa amani kila wakati, hakika Mungu hatakuacha na maisha yako yatakuwa rahisi sana, na maisha yako lazima yabarikiwe. Unajua mke uliyepewa sio kama ni mbaya, bado tu hujamuelewa. Hapo kidogo hiyo kwa Wakristo hiyo ni ngumu. Ni kama tu bado hujafanyaje? Hujamuelewa tu. Vuta subira kidogo. Amina. Mume uliye naye ambaye kidogo anakuwa kama kwikwi, sio kama ni kwikwi, hapana. Bado tu hujamuelewa. Amen. Hivyo kisha mjua jirani yako ni msharishari, uweze kupata namna ya kukaa naye. Kama mke mwenzako ni mtu wa sharishari, sio kazi namna ya kukaa naye. Alafu unajipatia raha duniani. Amina. Hakuna kitu kibaya. Sawa, umeingia mtoni kuoga ukaacha nguo kule juu. Alafu akachukua kichaa nguo zako. Wewe ukiwa uchi na huyo huyo, acha nguo zangu, acha. Nani wazimu sasa hapo? Nani kichaa sasa hapo? Nani tumkimbie tumsaidie, kichaa ama wewe kichaa mwenzako huko nyuma? Ukiona mtu mwingine pia ana mambo ya ajabu ajabu, tafuta mbinu ya kuishi naye.
Amen.
Eti huyo nguo zangu acha. Huko stendi ya sanaa, huyo nguo zangu, matalami huko nguo zangu. Nikaa kwenye maji mpaka mtu atokee anipe hata kanga. Sasa pia ukiona kichaa mahali usilingane naye. Amina. Mwambie Mungu nipe raha juu ya huyu kichaa, maana yake ni kichaa sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, jamani, itakuwa tu Mungu akupe maarifa jinsi ya kuishi.
Amen.
Amen. Kama ni watoto sasa pia pata tu raha mpaka wakati Mungu atawapa watu wako neema ya kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo ya raha, mimi napenda raha ndugu zangu. Mungu apewe sifa. Napenda neno la raha maana kiukweli ni la msingi. Kumbe kuna furaha ya wokovu. Mtu anapookoka hawaki ni mtu kisirani. Kuna mtu ambaye ni kisirani kati ameokoka, huyo hakuwa ameokoka, alikuwa amemsindikiza mlokole. Akajikuta pia huko wapi? Huko kanisani. Sasa sababu pia ana namna nyingine atabaki tu huko huko. Mungu apewe sifa. Lakini pia kama ukija baadaye hizo treni za mwendo kasi zikija, alafu ikatokea ukamsindikiza John labda anaenda Dar es Salaam. Alafu ukamsindikiza, alafu ghafla ukajikuta umepanda kwenye treni na ndio saa ya kuondoka. Hamna cha kushuka. Ni mwendo kasi, shangaa wote na umevaa masendeu mpaka Dar es Salaam. Mungu awe msaada kwetu. Unajua ukifika mahali ukiwa kwenye maisha ya wokovu alafu bado pia una huzuni huzuni, utakuwa umeingia treni ya mwendo kasi. Ikakuleta sharp mpaka huko, hakuna namna nyingine. Kwa swala la msingi, tafuta namna. Kwa sababu dunia hii inapita. Na mambo yake yanafanyaje? Yanapita. Ili maisha yako yakae na furaha, tafuta jinsi ambavyo unaishi na kichaa jirani yako. Amen. Wako watu ambao wana kisirani tu kwenye kutoka kuzaliwa kwao. Yuko mtu ambaye hata anaga jema. Ukitengenezea kitambaa anakwambia wewe kwani unataka kitambaa hapo mjinga kabisa wewe acha hapo. Ni huluka yake tu. Sasa naye pia anakuwa naye mgonjwa mwenzie wakati kumbe yeye ni kichaa. Kuna style nyingi za kuishi na watu wa aina mbali mbali. Hata kule kazini. Unaweza kukaa tu mfanyakazi mwenzako tu ana kisirani. Unaona eh? Usikubali wewe kununa ili asikuzoee. Mtakuwa na furaha mpaka nikuambukize furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kanuni. Na huo ndio Ukristo. Hebu niambie wapi ushawahi kuonaga kwenye maandiko Yesu amenuna? Ushawahi kuona kwenye maandiko kwamba Yesu alikuwa anaishi na vichaa? Mafarisayo je? Je, wale waandishi? Eh? Anasema mwalimu, unaona unafanya vizuri lakini je, ni halali kumlipa Kaisari kodi? Yaani maana alikuwa anamtega. Unaona kama hivyo? Lakini bado still Yesu alikuwa na furaha akajibu majibu yao. Kwa mfano kusoma Mathayo 19, kaja waandishi wakampa maswali ya kejeli, maswali ya mtego. Lakini Yesu akiwa na furaha akawajibu.
Kwa furaha iliyokamilika. Oh, haleluya. Akawajibu kwa furaha iliyofanyaje? Unajua shida yako, hata kama mtu akiwa na maswali ya mtego ana weka furaha yako vizuri, alafu na usimjibu Kiswahili. Kuna watu wenye majibu ya jamani ya Kiswahili. Kama wanaojibu wa Kiswahili, mpaka wanafanya namna hiyo. Usijibu mtu Kiswahili. Jibu katika kichwa cha Kristo Yesu. Amina. Leo tutakwenda kushiriki meza ya Bwana leo. Amen. Na usishiriki utanitambua. Hello. Kwenye meza ya Bwana huwa hatutishiani, si ndio? Kwa sababu meza ya Bwana haina nia ya kuhukumu. Amina. Haina nia ya kusema kwamba wewe kwa sababu jana ulikuwa na mawazo mabaya basi leo ukishiriki leo utakufa. Haina hukumu. Naomba nitambue maneno ambayo kwenye ufahamu wako. Meza ya Bwana huwa haina hukumu. Amina. Meza ya Bwana huwa ni kwamba wewe kwa sababu jana ulikuwa unaongea mzaa jana kazini, basi kwa sababu nakumbuka wewe kama kwa msingi tengeneza mambo yako, shiriki mwili wa Kristo, shiriki damu ya Kristo. Hiyo itakuwa maana halisi. Amina. Itakuwa nini? Maana halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka watu ambao ni washapu kusoma Biblia. Twende kwa haraka haraka, si ndio? Maana muda wetu pia ni mfupi, tunaelewa? Na katika ushirika, nini labda maana ya ushirika? Mnaposhiriki meza moja na wageni wako, tayari wageni wako wameshiriki baraka za nyumbani kwako, lakini pia na wewe pia umeshiriki baraka za wageni. Hello. Hakuna kitu kibaya kama mtu anakutengea chai nyumbani kwako alafu ya anywa. Anakwambia, "Ah, saa ile." Huyo mtu sio mtu mzuri. Kwa jamani natoboa tu jamani. Mimi na ya kwako na ya kwangu pia tunywe wote. Amen. Mbona zamani ile enzi ya dhambi ulikuwa hata ukiuziwa mbege na muuza mbege lazima aonje. Kama ni piwa anaonja kidogo sana. Hiyo kufa mwenyewe jamani. Maana kitu lazima unywe unakunja sura. Naye anakuambia kufa na mwenyewe na yeye pia. Sasa katika masuala ya shirika la chakula, kwa nini tusishiriki pamoja? Mungu awe msaada wetu. Unajua katika ile hali ya kushiriki kuna hali fulani ambayo baraka zinakuja. Licha ya kushiriki kile ambacho Kristo amesema kwamba katika mzabibu huu. Sasa natoa pia jambo moja pia fulani. Kuna watu ambao wanaweza wakashiriki habari ya wine, pombe. Kristo hajafikia mahali kilichochachwa akaruhusu kishikiwe ndio shirika ya meza ya Bwana. Hapana. Nahitaji mzabibu ambao umekamuliwa fresh. Haleluya. Mungu apewe sifa. Na ili kipimo pia, ile zamani ulikuwa ukipewa pombe ile, kama ukipewa hata kama kikombe kimoja. Kwa Gladness alikuwa ananiambia siku moja amebugia nusu glasi ghafla akaanza kulewa. Sababu alikuwa wahudumu wa meza ya Bwana, yeye akasawa akanywa nusu glasi. Wacha wengi wamempata. Maana yake ina pombe. Lakini Mungu anataka mzabibu usio na chembe ya aina yoyote ya pombe. Najua zamani ulishiriki hivyo, najua kabisa. Lakini hata nikwambie kwamba Mungu anahitaji tushiriki mzabibu ambao haina alcohol hata tone. Amen. Hebu fungua kitabu cha Wakorinto sura ile ya kwanza. No, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 24. Nataka watu ambao ni washapu katika kusoma tujifunze maneno ya Mungu baada ya hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa 24. Naomba kwanza na 23 mwanangu. Twende Fabi. Nalipokea kwa Bwana yale ambayo mimi nimewapa.
Ya kuwa Bwana Yesu usiku ule,
Akasema nalipokea kwa Bwana yale pia ambayo nawapa.
kuwa Bwana Yesu usiku ule
Kwa Bwana Yesu siku ule aliyotolewa alitwaa mkate,
aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru
naye alipotwaa mkate akashukuru, akaumega, akasema,
akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu
huu ndio mwili wangu
ulio kwa ajili yenu,
ulio kwa ajili yangu.
fanyeni hivi kwa
Fanyeni hivi Kwa ukumbusho wangu.
Ukumbusho wangu. Na kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kwa nini? Kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo akasema twaeni mwili. Mtu anaposhiriki meza moja na Bwana, maana yake ameelekeza nafsi penye ukombozi wake. Amina. Pale Calvary ndio majibu ya maisha yetu yametokea. Amina. Sisi si Wayahudi kwa asili, lakini kwa imani ni Wayahudi. Asante. Ni Wayahudi ambao kiukweli, haleluya, Calvary, jiwe kuu walilokataa wale waashi Wayahudi wazawa, limeteleza, limekuwa jiwe kuu la pembeni kwetu sisi. Amina. Kwa hiyo kama wamekataa wazawa lile jiwe ambao jiwe ni Yesu Kristo, katika kupitia kushiriki kwetu siku ya leo, haleluya, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Kwa kumbe tunaposhiriki tunapata ule msingi wa imani katika maisha ya kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, haleluya. Ondoa leo hali ya hukumu kwamba nahukumiwa. Hapana. Nitakwenda kuombea maisha yako yatengenezwe. Baada ya hapo tutakwenda pale Calvary. Amina. Pale wapi? Calvary. Tende mbele, Luka 24 mstari ule wa 30. Lakini mtu mwingine pia anifungulie kitabu cha Matendo ya Mitume 27 mstari wa 35. Matendo ya Mitume 27 mlango mstari wa 35. Lakini Luka sura 28 mstari wa 30.
Luka 24 mstari wa 30.
28 mstari wa 30, ikawa alipokuwa ameketi pamoja nao. Kitendo cha kula meza ya Bwana ni pamoja, ni kuketi. To stay gathered, kukaa pamoja. Kwa hiyo hapa tunakaa pamoja na Kristo, tunashiriki pamoja. Twende mbele.
Alitwaa mkate, akabariki,
Alitwaa mkate kwanza akaubariki.
akaumega,
Baada ya hapo akaumega.
akawapa.
Baada ya hapo akawapa. Tena mbele kidogo.
Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua.
Walipomega mkate yakafumbuliwa nini?
Macho yao.
Meza ya Bwana inafungua macho ya watu kwa ajili ya wake siku ya leo. Uyaonaje? Mungu anakwenda kukupa kuona. Katika ndoa yako mengine pia hujayaona kwa sababu hujapata ufumbuzi, unakwenda kuona leo. Mungu anakwenda kufungua macho yako ya huduma leo. Mungu anakwenda kufungua macho yako ya kibiashara leo. Mungu anakwenda kufungua macho yako ya amani na furaha leo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka wewe afungue macho leo. Hiyo damu ya Yesu Kristo itakapoingia leo katika mwili wako wewe, tayari yale mema yanabaki ndani mwako, yanabaki. Utakapokunywa damu ya Yesu leo, mema yanabaki ndani mwako na yatazaliwa mema. Sikia kwa makini. Hata kama ndani mwako kulikuwa kuna magonjwa ya uharibifu, leo yanakwenda kudisappear, yanakwenda kuondoka leo. Hata kama kuna uharibifu ambao adui alikuwa ameuandaa, nataka nikuambie leo una bahati siku ya leo. Mungu apewe sifa. Ule uharibifu unakwenda kuondoka, alafu amani na mema yanakwenda kukaa ndani ya maisha yako siku ya leo. Tena akasema katika ngano hii mtakumbuka katika mwili wangu kwamba umeteswa kwa ajili yenu. Damu yangu niliyoimwaga nimemwaga kwa ajili yenu ili kuwapata ninyi. Amina. Leo kuna milango ambayo ilikuwa haiwezi kufunguka. Nataka nikwambie siku ya leo inakwenda kufunguka. Mungu apewe sifa. Kama ni fundi, ufundi wako unakwenda kufunguka leo. Tenda zinakwenda kutokea leo. Kama una ujuzi wa aina yoyote, tenda zako zinakwenda kufunguka leo. Kama ni biashara, leo ukikaa dukani kwako, leo kaa kwenye kazi yako leo, mbele ya meza dirishani, hakika utakuwa mvuto kwa wateja wako leo. Miguu itawasha wateja, watakwenda kuendea biashara yako leo. Kwa nini? Umeinywa damu isemayo mema. Pengine umesemewa mabaya, siku ya leo Mungu anakwenda kubadilisha, inakuwa ni mema.
Yamekunyemelea ambayo hata hayajulikani, lakini siku ya leo mema yanakwenda kuzaliwa. Matendo ya Mitume sura 27 mstari ule wa 35. Soma haraka haraka.
Alipokwisha kusema hayo,
Alipokwisha kusema hayo, akatwaa mkate, akauchukua mkate,
akatwaa mkate, akamshukuru Mungu mbele yao
akamshukuru Mungu mbele yao
wote, wakaumega, akaanza kula.
wote, wakatwaa wakaanza kula.
Wakachangamka wote,
Ndipo wakafanyaje?
wakachangamka wote.
Hello, shida yako Biblia hujafungua mpaka sasa hivi, acha mimi naongea hapo.
Kusema hayo, akatwaa mkate, akamshukuru Mungu mbele yao wote, mbele yao wote, mbele yao wote.
Alipokwisha kusema hayo, akatwaa mwili wake, akamshukuru Mungu mbele yao wote, na mbele yao wote,
Akaumega, akaanza kula.
akaumega akaanza kula.
Ndipo wakachangamka wote.
Walipokula tu, roho ya kuchangamka. Kama una mwanao hapa ambaye huwa hachangamkagi, leo anakwenda kupata kuchangamka. Maana yake watashiriki mpaka asitolewe. Amina. Mungu apewe sifa. Kama mke wako huwa sio mchangamfu leo, Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo maana yake itakwenda kuchangamka leo. Malizia mstari. Kana chakula wenyewe. Walipochangamka wakaanza kupata makuzao pia na kula. Na kupitia leo shirika wa leo milo adimu adimu. Mtu mmoja akaandika kwenye Facebook akasema, mimi ananunua chips kavu. Alafu anachukua chips anaandika mbele ya hiyo sahani. Anachukua chips anaandika ku ku. Anaendelea kula, alafu akila chips moja kipande anatoa kwenye kuku. Lakini anaandika kwa chips ku kuku. Kwa hiyo akachukua chips kidogo anatoa kwenye kuku anapeleka. Basi akashiba kwa imani. Haleluya. Wape sifa. Kitabu cha John. Soma mama.
Akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani,
Akawaambia Nikodemo, ni yule aliyemwendea zamani kabla hajaokoka,
maana ni mmoja wao.
maana ni mmoja wao.
Je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza?
Je, kati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza?
Samahani mchungaji, nimesoma.
Au umeenda kwingine jamani? Maana kuna hukumu huko jamani. Mama, kuna hukumu huko tena?
Basi Yesu akawaambia,
Hapana, asante sana. Yesu akawaambia,
amin amin nawaambieni,
amin, amin nawaambieni.
msipoula mwili wake mwana wa Adamu.
Hello. Unasoma wapi? Nimekuchanganya eh? Unasoma wapi mama? Asoma hapo hapo.
Yohana 6:53.
Soma hapa. 6:53. Sawa wana wa Mungu. Unaona sasa tunaona watu wameachwa hapa. Twende mbele.
Narudia.
Rudia.
Basi Yesu akawaambia,
Yesu ndio hapo akawaambia,
ndiyo, amin amin nawaambieni,
amin nami nawaambieni,
msipoula mwili wake mwana wa Adamu
msipoula. Unajua hilo neno la mwili wake mwana wa Adamu aliongea kwa sababu ya Wayahudi. Zamani hizo ilikuwa bado alikuwa hajadhihirishwa. Kwa hiyo anaongea kimafumbo. Maana angesema msipoula mwili wangu, si ndio? Ila kwa sababu ya Wayahudi na walikuwa kuna mafidhuli walikuwa hapo wanataka kumshika, akaamua kuweka maneno fulani mahali pale. Naelewa vizuri? Tunasema kitaalamu katika masuala ya vyuo tunasema hilo ni neno la wakati. Hiyo sasa ni kithiolojia sasa hiyo. Neno la wakati. Asante sana. Tena mbele.
na kuinywa damu yake,
Usipoula mwili wake na kuinywa damu yake,
hamna uzima ndani yenu.
uzima unapunguka ndani yenu. Kwa hiyo kumbe kwenye kushiriki meza ya Bwana, damu yake hiyo mzabibu, anasema uzima utakaa wapi? Wako watu leo wanakwenda kupona, ndugu zangu. Wako watu leo ambao magonjwa ambayo yalikuwa yanawatesa leo inakwenda kudisappear, inateketea leo. Amina. Kama miguu ilikuwa inakuuma siku ya leo inakwenda kuachia. Amina. Kama ulikuwa na magonjwa ya tumbo, magonjwa sijui ya nini na nini na nini, leo inakwenda Kuondoka. Amen. Kama ni mwanao aliyekuwa amebahatika pia kwa mahali hapa leo atashiriki na yeye. Hatuna zile sheria. Hapana. Amina. Leo atashiriki. Bwana Yesu apewe sifa. Atashiriki naye leo hapa. Nasikia kwamba tusiwabakue. Tuache sheria. Akashiriki. Ili naye magonjwa afanyaje? Yamwachie na muondoke. Twende mbele. Fanya haraka.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
anao uzima wa milele,
anao uzima wa milele. Aulao mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyu amemiliki uzima hata wa milele, sasa na hata milele. Twende mbele. Nilikuwa nasikia tu nasema sasa mwanangu ni mmoja aje saa 8. Wewe acha hii habari bwana. Amen. Maana nasikia tunasema sasa jamani mwanangu sasa saa 8 sasa jamani nawe mbona? Si uniachie kazi mimi. Amen. Wewe niachie kazi mimi. Amina. Mimi ndo baba yao. Twende mbele.
nami nitamfufua siku ya mwisho.
Nami kwa sababu kumbe ile damu ya Yesu na ule mwili inakupa mark, inakupa alama. Siku wenzako wanafufuliwa, ile alama iko ndani ya nafsi yako na wewe unapata kufufuliwa. Amina. Kushiriki meza ya Bwana, na hasa meza ya Bwana ambayo haina chachu, inakuweka alama. Siku ya ufufuo unakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu ambaye hajaonja mauti ni watu wangapi tu? Si mnawafahamu nani na nani? Nani? Fabi na John. Nani na nani? Mauri? Nani? Enoki. Nasikia sijui Mauri tena. Nani mwingine? Ah, sio Enoki. Nani mwingine? Nani mwingine? Unasema kwa mashaka Elia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale hawajaonja mauti wanaenda tu mzima mzima mzima. Twende mbele.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli,
Mwili wangu ni chakula cha kweli
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
na damu yangu kuliko hata soda. Ni kinywaji oji cha kweli.